Naam, hamjambo mtazamaji wa La Voix d'Uvira TV, moja kwa moja tuko Uvira ambapo kabisa shughuli za kazi za kwenda kuparaganyika siku ya leo. Uvira kumeamkia maandamano ya baridi kabisa ambayo ilianzishwa na wazalendo mjini Uvira, ikiwa leo ni tariki 2 mwezi wa 9 mwaka 2025. Kupitia television La Voix d'Uvira TV, mtazamaji, tuliweza kuandalia, tumefanya mizunguko katika mji na jiji la Uvira, ambapo kama vile unavyoona kabisa barabara iko wazi na maeneo mbalimbali za Uvira, ukiona tukiwa maeneo ya Kasenga na nafasi zingine hapa mjini Uvira, ambapo kabisa kupitia tu maandamano ambayo ilianzishwa asubuhi mapema, raia hawakutarajia kama kungekuwa na maandamano, lakini asubuhi mapema walishtushwa moja kwa moja, maandamano hayo yameweza kuanzishwa, na kama mnavyoshuhudia soko hazikuweza kulema, duka mbalimbali mjini Uvira, waendesha bajaji, waendesha pikipiki, gari zimeonekana kabisa kukauka moja kwa moja katika muji na jiji la Uvira. Kisa ni kupitia wazalendo ambao wameanzisha kabisa harakati za kumkataa jemadari ambaye ametumwa kutoka pale Kinshasa na kuwasili hapa mjini Uvira. Kwa hiyo basi mtakwenda kujua mengi sana ambayo tumeweza kuandalia hapa tukiwa maeneo ya Kasenga. Kama vile unavyoona watu wanatembea kwa mguu hapa, ni maeneo ya Reboisma ambapo watu wanatembea kwa mguu kutoka maeneo ya kilalo ya Mulongwe hadi Kavimvira, watu wanatembea mguu kutoka Kavimvira hadi Kilomoni, ndio kunaonekana kabisa usafiri mdogo wa pikipiki ambao wanajaribu kutembea, lakini watu wengi kabisa wanatembea kwa mguu, hata wafanyabiashara kwenda huko maeneo ya Sange, Luvungi na nafasi zingine wanatoka Kalundu hadi Mulongwe. Kama unavyoshuhudia hapa ni maeneo ya Jenki ambapo unaona kabisa kumeonekana kukauka, hakuna mtu ambaye anayepita barabarani. Wanakisia kuhusu kuletwa kwa jenerale OLIVIER GASITA ambaye ametumwa na serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuja kutumikia Uvira. Hapa wazalendo walisema kwamba yeye Jenerali Gasita ni mojawapo wa majemedari ambao waliopana Bukavu na Goma, na sasa hawawezi wakaruhusu aweze kuwasili Uvira kwa sababu ni miongoni mwa watu ambao wameonekana kwa wako tretre kwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tulijaribu kuwafuatilia kujua malengo yao, kujua nini hasa ambayo imesababisha waje hapa Uvira. Waligusia kwamba wanataka kufanya hivyo ili kwamba waweze kuomba gouvernement national iweze kumrudisha rasmi na aweze kurudia, kwa sababu udongo wa Uvira hawamtaki hata kidogo, na kuomba ushuhudie kile ambacho tulichokifuatilia. Tuliweza kumhoji mzalendo ama coordinateur wa wazalendo Bwana Samadari Mwami Wembasi, atakuwa na mengi sana kwenda kuzungumza kupitia television yako La Voix d'Uvira TV. Mimi ni Janvier Emmanuel Kaluya. Unapokuwa pamoja nasi usikose kabisa kuemea na kulike, pia kushare na kupartaji kwa wengine ambao wanakuwa na muda wa kuzungumza. Hapa ni Mulongwe unavyozungumza kabisa, ukiona hapo ni Mulongwe unavyoona kabisa, ambapo duka zote zilikwenda kufungwa, duka zote, hakuna hata duka moja iliweza kufungua mpaka sasa tunavyozungumza. Karibu, endelea kuwa nasi kupitia La Voix d'Uvira TV.
Pia kwamba habari ambayo iko hapa ni uzalendo ambao unaendelea kusimama, na kama uzalendo unasimama ni tumekataa nomination au retour ku fonction ya huyu mwenye Rwanda OLIVIER GASITA hapa ambaye amebanisha Bukavu. Na tuliposikia kwamba amekuwa hapa, tumeita wakuu viongozi wote wa serikali kusema ya kwamba sisi kama tume la uzalendo, mimi kama coordinateur wa wazalendo Samadari Mwami Wembasi pamoja na wazalendo na wajenero wote wa uzalendo tumekataa katakata matumikio ya huyo OLIVIER GASITA hapa, na tunasimama kidete, kama ni kufa tumefie, tufie nchi, na kwa maana damu yetu imwagike ili raia yetu ikombolewe. Na ndio maana tumesema devise yetu c'est la patrie ou la mort, na huyo Gasita lazima arudie. Tunawapatia 24 heures, na kama habasikii batasikia machozi ya maskari. Machozi ya askari inajulikana, na tunaweza kufanya kile tuwezacho, sababu Gasita Olivier tunamjua ni mtusi mwenye Rwanda ambaye anatumika mkonte ya Kagame, haiko kutumika mkonte ya nchi. Na ndio maana tunasema raia ambao wako nje ya nchi na ambao wako ndani ya nchi tuungane mkono, tuwe kitu kimoja. Ikiwa ni habari tujulishane, na ikiwa ni mambo ya msaada tusaidie vijana ili wawe na nguvu ya kupigania nchi. Mambo mengine sijui, bwana journalist.
Ndio, yuko angali Uvira au ameshatoka?
Sasa bwana journaliste, kama atatoka tutajua. Mwe ba journaliste mnakuwa basupu wa yeye. Kama amekuwa ameshatoka, si kama barabara na makazi nafunguliwa. Sasa wewe unaniuliza kama yakuwa na watoto wangali barabara. Tunataka tuende tunamshindikiza kitu tulishindikiza wengine, ende ende na frontiere na wewe ulikuwa na mie wakati ulirudishaka wale wengine. Si ulikuwa mimi na wewe? Tulibashindikiza kuko mwenye alibagusaka. Naye aache kuogopa, wazalendo hawatamuua. Hatuko kudosia ya kumuua sababu hatukumkamatia mfro. Tulikatala tu yeye matumikio yake hapa. Tunataka tutamshindikiza ende, nenda salama Generale Gasita mwenye Rwanda, uende tumikia kwenye Rwanda. Basi
Ujumbe wa mwisho sasa kwa Wakongomani wote,
ujumbe ni ujumbe gani tena?
kwa sababu huenda ameshatoka, lakini wasema bado mtamshindikiza.
Na tunasema hivi, ujumbe kwa Wakongomani, tuungane tuwe kitu kimoja, tuilinde nchi yetu. Ule mkongomani mwenye iko na njala ya mkichwa, mwenye iko naenda najiunga na adui, ajue tutamchinja. Tutaanza chinjana hapo. Sababu Biblia inasema, Biblia, mimi niko pasteur, je suis révérend pasteur, bien formé. Luka nasema dise, adui asiyetaka ni mtawala, bamulete mbele yangu ni mchinje na akufa. Ni Luka, ni Agano Jipya. Agano la Kale inasema hivi, ukiua adui mmoja unaponesha raia 1000. Sababu adui moja anaweza kuangamiza 10,000 ya raia. Sasa wewe kama unaua mtu mmoja unaponyesha 10,000. Angalia bwana journaliste, yule Rahabu huko Yeriko, wakati aliingiza wale wapelelezi wa Joshua wapeleleze mji wa Yeriko, yule mwanamke mmoja aliangusha Yeriko. Unanielewa? Wale wanajeshi wa Joshua haiko njo waliangusha Jeriko, lakini yule mwanamke aliyekaribisha wale wapelelezi wa Joshua njo ule mwanamke njo ameangusha Jeriko. Ndio maana naambia na hawa mama wa malaya hawa tuwachunguze, tunataka weka ulinzi. Wamama wa malaya wako wanapokea pokea watu, sababu huyu Rahabu alikuwa malaya, lakini alijulikana kibiblia sababu alipokea taifa ya Mungu. Sasa na wewe wale wa M23 wanapokea mnyumba yako we malaya, ni bautoka wapi? Bauaji. Voilà le message que je ni kusema kwamba kila mtu awe mlinzi wa mwenzake. Raia wa Uvira, kila mtu awe mlinzi wa mwenzake. Usipolinda batakupatia $1000, hiyo $1000 itakia kumaliza te. Batakupatia $10,000, hautapata utaikulia. Mena naomba kila mkongomani ajue hii nchi ni nchi yetu, tumepewa na Mungu. Wanyarwanda wako na nchi yao ya Rwanda, Waganda wako na nchi yao ya Uganda. Sasa sisi Wakongomani tunafia nini? Wanyarwanda tulibakosea nini? Tulibapokea balikimbia vita vya Kaibanda, tukawapokea balikimbia vita vya Kigerisengi, tukawapokea hapa. Sasa wao wanakuya tena kutuanza kutunyanyasa kwenye nchi yetu. Ni kwa sababu gani? Wa Occidentaux wamewapatia mission mlima Bashani. Kongo ni mlima Bashani, sababu milima ingine ilisikia Bashani wivu, na wivu ya Wakongomani ni mali yetu, mali ambayo tuko nayo. Mali ya kwanza ni nchi yetu kuwa kubwa na kuwa kubwa. Mali ya pili ni nchi yetu kuwa na samani na minerais na dhahabu. Sasa zile dhahabu lazima walete vita, sababu wazungu wanasema kwa Kiingereza war is a business, yani vita ni biashara. Wao wazungu wako kwenye biashara na bila biashara yao wanatumikisha Wanyarwanda. Sasa wale Wanyarwanda ili wazungu waresi ifo Wanyarwanda waue Wakongomani ili wapate namna gani ya kuiba minerais. Sasa Wakongomani wenye njala ya mkichwa njo wako wanaenda wanakimbia nyuma ya matako ya Wanyarwanda, babalambule kumatako bakinyamba mfuzi baitike abe. Bora nielewa. Lakini mkongomani mwenye iko na akili ni mtu ambaye anafanya ulinzi wa nchi yake, ni mtu ambaye analinda mipaka ya nchi yake, ni mtu ambaye analinda raia yake. Huyo ndiye mkongomani wa akili. Un intellectuel mwenye hajui kudéfendre nchi yake na raia yake, huyo siyo msomi, ni carton ya msomi. Msomi mwenye anaweza kuleta vita ndani ya nchi yake, huyo haiko mkongomani halisi.
Genda na galo.